Mwanamke anapokuwa anashindwa kubeba mimba, chanzo cha tatizo inaweza kuwa kati ya matano. Kuna makundi matano ya visababishi. Inaweza ikawa shida kwenye shingo ya kizazi, tunaitwa cervical factors, ambao leo nitaongelea kwa kindani kuhusu cervical factors, matatizo mbalimbali kwenye shingo ya kizazi ambayo yanaweza kumfanya mwanamke ashindwe kubeba mimba. Lakini pia kuna matatizo kwenye uterus, yani kwenye mfuko wa uzazi, kwenye kizazi chenyewe tunaita uterine factors. Lakini pia kuna matatizo kwenye mfuko wa mayai tunaita ovarian factors. Kuna matatizo kwenye mirija tunaita tubal factors, tubo kutoka kwenye neno tubes. Lakini pia kuna matatizo mengine mengine ambayo pia nitaongelea ambao hayaingii katika haya makundi niliyoyataja, yanaweza kumfanya mwanamke ashindwe kupata mimba. Kwa leo, posti inayofuata nitazungumzia kwa kindani kuhusu matatizo ya shingo ya kizazi.